Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi lakini?
Bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo dangache. Yote kwa yote, na kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwa mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, sherehe yetu leo imekwenda vizuri mno kakangu, nimefarijika mno kakangu.
Tena sana. Sawa, tumeona Mheshimiwa Rais amekuja kwenye sherehe yenu na imekuwa ni kitu kizuri. Kwako umepokeaje?
Kwanza nimefarijika, nimefurahi. Unajua Simba sisi ndio wenye nchi, na ukiwa mwenye nchi lazima kuna vitu ukishavifanya hata kiongozi wenu wa nchi lazima naye alizike navyo na muone. Kwa kweli leo tumefurahi, amefika na kuna baadhi ya maneno yake tumelizika naye, na hata viongozi wetu najua watafanyia kazi kwa yale ambayo aliyohitaji. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumemaliza game yetu salama, sherehe yetu leo kitumbua kijaingia mchanga, tumepata matokeo mazuri, kana kwamba karibu mechi kama kadhaa nilizoona waheshimiwa marais wakifikaga kwenye mechi yetu kidogo inakuwaga mechi tofauti, lakini dalili za mvua mawingu. Kwa hiyo nimeona kidogo upepo feni sasa hivi limegeuka upande wetu kakangu. Kwa hiyo nimefarijika, nimefarijika mno leo.
Sawa, wachezaji wapi ambao umewasajili, umewatazama? Kwanza leo pasi milioni zilikuwa kuna pasi ngapi leo uliotazama dakika 90?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana, lakini mpira mzuri. Leo tumepiga pasi milioni 80.
Milioni 80?
Milioni 80. Pasi nyingi sana kwa kweli, nimefarijika sana.
Pasi milioni. Amepiga nani hizo?
Kaka.
Milioni 80?
Timu niliokuwa nayo mwenyewe umeona wachezaji wana uwezo wa hali ya juu, kwa kweli nimefarijika sana. Leo pira safi sana. Leo pira leo ilikuwa pira Mama Samia.
Mpira gani?
Leo ilikuwa Mama Samia kama kawaida, pira Mama Samia. Pasi kama kawaida za kutosha vile vile, na slogan yetu unajua pasi zinaingilia, unaweza siku ukapiga staili labda pasi maini si na nini. Leo pasi zilikuwa za kutosha, lakini leo pasi zilikuwa nani kama mama? Yaani mama anakupa burudani tu muda wote kaka.
Tuna enjoy kabisa.
Tuna enjoy. Mama anaga baya.
Umemtazamaje Fabrice Ngoma? Walisema bana amemchukua mchezaji bana amemwiba airport, lakini injury vitu kama hivi hapo. Wewe umemtazama, unamwonaje Fabrice Ngoma?
Kila mtu kaona, dunia nzima imeona. Unajua leo dunia nzima leo ilitulia. Hata Ukraine pale palitulia, hakuna bomu la aina yote lililoruka kwa ajili ya kuangalia sherehe hii yetu ya Simba Sports.
Kwa Putin
Vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa.
Kabisa.
Kila mtu kamuona, ambaye mimi nilimpa jina la F16, silaha moja kali sana ya kivita.
Nani alikuwa jina sasa?
Ngoma, Ngoma, Ngoma.
Ngoma.
Jinsi alivyocheza leo tumeona. Goli lake safi kabisa, na nafikiri hata hela tuliompa tena hata hatudai. Sababu kupata wachezaji ambao wenye kupiga vichwa staili ile na kufunga goli staili ile si masiala. Unajua timu tucheza nao Dynamo sio timu ya mchezo mchezo. Huyu Chama sisi tunamsifia, wakina Lali Bwalya tunaosifia, wametoka kwenye nchi ya Zambia. Kwa hiyo Zambia ni timu zao nyingi zina uwezo wa hali ya juu. Na isitoshe hao klabu bingwa tuko nao. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi kwa kikosi. Kwanza leo nimekiona mmoja baada ya mwingine. Nikija kumwangalia Luta Continua, Kamalade Luis Menino Mozambikiano, nimefurahi, nimefurahi. Wa Tanzania leo tumefurahi, wengi tumefurahi. Waliotoka mikoani nafikiri wewe umeona kama Kwilo Maenge, Dogo Ndege na wenzake wamekuja leo kupata burudani, wamefurahi sana kwa kweli. Nimefarijika mno, nimefarijika mno. Rais wa Kigamboni, Mao Kigamboni leo alikuwepo. Nimeenjoy, nimefurahi. Wana Simba leo tumefurahi kaka. Kila aliotoka hapa meno yote 34, 32 alikuwa anaonekana.
Sawa, tumemtazama Onana MVP wa Rwanda, ana vitu kama Skudu fulani hivi wa upande mwingine. Ana vitu kama Skudu.
Tutake lazi.
Skudu naye Skudu unamuona mtu milioni.
Tutake lazi.
Sio ajabu hii.
Sisi tumeleta mchezaji wa kucheza mpira. Hatukuleta mchezaji wa kucheza zile nyimbo za ajabu ajabu. Sisi tumeleta mtu wa kucheza football na kweli tumemwona jinsi uchezaji wake. Ananyumbulika, anakwenda na vitu vyote, ana ball balance, ana ball technique, ana ball control, ana ball food. Yani kakamilika idara zote kwa kweli. Tumeenjoy wana Simba. Usajili huu tumelamba dume, tumelamba dume sana. Yaani na viongozi wangu kwa hicho walitufanyia kwa usajili tuliouona. Wacha huyu Konde Boy. Luta Continua Kamalade Luis Menino Mozambikiano. Karudi upya utafikiri kama kitoto kichanga. Yaani tumefarijika wana Simba leo.
Kabisa, kazaliwa upya.
Leo tumeenjoy wana Simba. Yaani kila leo toka uwanjani leo kafurahi, tumeshangilia mwanzo mwisho, mpira mkubwa mno. Na zionya timu za ligi.
Timu za ligi.
Zijipange. Tuzijipange, mnyama akashaamua kufanya lake. Kama ulivyoona sio kila mtu anataka kukimbilia kimbilia Simba. Na mwenyewe nafikiri umemsikia mkuu wa mkoa leo anataka yeye naye awe Simba. Aje naye awe Simba. Mwenyewe umemsikia. Sio yule tu, si umemsikia?
Nimemsikia.
Umemsikia mwenyewe?
Mheshimiwa tumemsikia.
Kiba naye si umemsikia kaja kwetu? Kila mtu anataka aje Simba Sports kakangu, wazee wa aeroplane.
Ule ukuta wa Yeriko upo?
Hatari.
Maloni.
Hatari.
Upo.
Yule jamaa na kila kitu. Juu kudele, chini kudele. Kati hapa ndo anafikia, kakamilika kila kitu. Yule Cameron nilimpa jina mimi la Shoko Mzoba mashine. Naona shuku zake umeiona mwenyewe.
Pasi bilioni ndio nini hiyo bwana?
Hatari.
Unatuchanganya.
Kwa wale wanaofuatilia fuatilia vifaa kama vya magari magari, nafikiri wanaelewa kazi ya Shoko Mzoba ni nini kwenye gari.
Hiyo ni
Gari lazima itulie. Nafikiri umemuona dogo Salim kakaa pale nyuma, ndio maana mimi nikasema kama kuna uwezekano habari ya kipa hapa tusihangaike sana, tumchukue hata Murtaza Mangungu naye akae tu.
Adake pale Mangungu.
Adake hamna kitu kikubwa sana pale.
Kwa sababu ukuta upo.
Hata rafiki yangu Mzalamu naye kwa anashindwa kwa golini pale. Nataka golini, nataka akae golini.
Mzama anacheza ngapi? Ada kabisa Mzalamu.
Nishafanya, nataka nionane na CEO wetu kama vipi tumali kwenye dirisha usajili tumpachike pale Mzalamu awe golini tu.
Wewe unavyoona kuna timu itakuja kula ngapi hapa?
Hapa hakuna hapa 12 13 vitu vya kawaida. Kwanza leo hii Tanzania si walisema watakuwa na sherehe yao kule wapi? Chamazi. Kiko wapi?
Kwa nini wameahirisha?
Kuna uzinduzi, kuna uzinduzi.
Kuna mtu alikaa kule. Kaka, ile hatari.
Ile movie tutaenda kuzindua.
Hii kaka, hii hatari.
Documentary bwana kesho.
Ndani ntiti, nje ntiti.
Shughuli.
Wale wa kule kwetu kwa kina Kamalade Luiz Menino wanasemaje?
Kama beki tu iliwatia pressure.
Ukitema nchale, ukimung'unya nchale, ukichemama nchale, ukikaa nchale. Ndio leo staili ya leo. Akakatari.
Sasa kesho kuna uzinduzi wa movie, utaenda?
Move ipi tena?
Yani filamu documentary ya nani?
Eh?
Documentary ya
Washakuwa waigizaji tena.
Asi tushatoka kwenye mambo ya move kaka.
documentary.
Huko kwenye move huko.
Documentary.
Sisi ndo mambo ya move, kuangalia vitu vingine vingine nini na nini. Nimesikia na wataonyesha kumbukumbu na ile watu walivyowafungulia mbwa watu waingie ndani.
Kile kipande wanakiweka.
Wanaweka na ile watu waingie bure. Hii haina bure, kila mtu kalipa kiingilio kudadadeki. Sisi ndio Simba.
So umesema mliweka kiingilio rahisi ndio maana uwanja umejaa.
Rahisi unaangalia burudani kama ile hivyo, burudani kama ile pale ya kina ya yule jamaa tulomchukua airport unakuja kuipata kwa shilingi 5,000. Viongozi wetu wana roho ya kikarimu na kweli sisi kweli ni wenye nchi.
Itakuwa tumuone kwa shilingi ngapi? Ngoma, Fabrice Ngoma.
Umekosa kima cha chini 100,000.
Kumuona Ngoma tu.
Ndio maana yake usajili unafikiri kokotokoto ile pale.
Na Miquissone?
Tumemkua huyu wewe bwana wewe acha, tumewapokoja Waarabu wale. Wewe kumchukua mchezaji kwa Waarabu tena tumevunja mkataba kwa Waarabu, tumwambia bei gani mnayotaka, mtoto kaeka mezani tumemchukua.
Ajaja kwa mkopo.
Kaka, mkopo utoke wapi? Yule sio kucheza miziki yao baba, si unataka nini ubwabwa? Hapana. Sio umeleta mashine kakaangu wewe.
Haya.
Mmepiga pira kubwa kweli kweli leo.
Huo huyu na uwezo.
Azam nachapa goli 3. Sio na vizuri bro.
Simba wanasema kwamba wanaenda kupiga goli 7 kule.
Goli 7 kule.
Kwa Simba ipi? Simba hii? Simba ya Bonanza hii?
Wewe.
Timu ina striker.
Kaizer Chiefs
Hamna lolote hii timu kaka.
Wanasema wako
Kaka, hii timu nikiadhibu goli ndogo. Nikiadhibu goli ndogo ni 4. Goli ndogo ni 4. Na Skudu pale.
Kaka.
Unamjua Skudu pale wewe? Unamjua Skudu?
Kaka, subiri.
Hapa Skudu Makutubela.
Umesikia? Subiri kwanza. Subiri kwanza kuuliza swali.
Makutubela.
Umesikia? Subiri kuuliza swali.
Sikiliza kwanza. Hapa.
Muulize Kaizer Chiefs ashiriki ligi gani? Kaizer Chiefs. Huyu yupo klabu bingwa.
Wewe umekutana na nani?
Kaizer Chiefs ashiriki wapi?
Kaizer Chiefs anaongoza kwa utajiri Afrika.
Kaizer Chiefs wapi?
Nisikize point yangu.
Anashiriki wapi Kaizer Chiefs?
Sawa. Ana wachezaji wanalipa milioni 200 kwa mwezi.
Anashiriki wapi?
Sio unaelewa vizuri?
Anashiriki ligi gani? Mashindano gani anashiriki?
Kaizer Chiefs sawa. Ana wachezaji mpaka wanalipa milioni 200, milioni 150.
Mashindano gani? Mashindano yapi?
Sawa.
Tane Tanga, amlete Tanga waje tukutane.
Kwa timu hii.
Kaizer Chiefs
Yeye anakutana na Azam.
Kwa timu hii.
Anakutana na nani? Anataka Singida, anakutana na Azam. Yeye aje tukutane Tanga kama hajasajili. Kama yeye hajasajili.
Oya, njoo tukalie hivi mwanangu. Njoo tukalie hivi.